أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Uwezo ni wake muweza, asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa. Ametuwezesha tukaweza kuwa hai na salama, ametuwezesha tukaweza kutoka tulipotoka, na ametukusanya katika ibada adhimu kabisa, ibada ambayo kwamba ni safari ya kuliendea lengo la kuumbwa kwetu na lengo la kuletwa juu ya mgongo wa ardhi. Waja wa Allah, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah sambamba na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, nichukua fursa hii kumpongeza sana bwana harusi na bibi harusi kwa maamuzi makubwa ambayo wameyafanya ya kuanza maisha haya ya safari ya kuliendea lengo letu. Sote kwa pamoja tunashuhudia kwamba katika kipindi ambacho ibada hii imekuwa ngumu sana, kipindi hichi cha zama zetu, na hii sio kwa bahati mbaya, ni mipango ya maadui wa Uislamu kuivuruga taasisi ya ndoa ili waweze kuyafikia malengo yao ya kupiga vita Uislamu. Nasi tuliopewa dhamana hii ya kuisimamia dini, tusipokuwa makini katika jambo hili, watafikia kile walichokikusudia. Kwa hivyo wale tulioingia kwenye ibada hii ya taasisi ya ndoa mapema, tulifahamu hilo na tuwe makini sana, kwa sababu sasa hivi vijana wetu wengi hawahitaji kuoa na mabinti walio wengi hawahitaji kuolewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zile huduma ambazo zingepatikana ndani ya ndoa zipo, zimekuwa rahisi, hazijawa rahisi kwa bahati mbaya, zimekuwa rahisi kwa sababu ni mpango wa maadui wa Uislamu. Kwa hivyo tuwe makini sana kuwapa nasaha vijana wetu na mabinti wetu ili waweze kuingia katika ibada hii. Ndiyo maana nimesema nampongeza sana bwana harusi na bibi harusi na wazazi wote kwa pamoja ambao wamesimamia jambo hili mpaka leo limekuwa, na tumwombea Allah amjalie ndoa yake iwe ndoa ya kheri na safari iwe safari njema, na wapate kizazi kilicho bora kikiwa kwa ajili ya Uislamu. Ibada yote huwa ina lengo, na mimi kwa ufupi nitasema lengo na kwa nini hatufikii lengo, ili kwa sababu ya muda wenyewe huu iwe ndo nasaha kwa bwana harusi na sisi ambao tumetangulia kwenye ibada hii. Allah katika aya hii inayopatikana kwenye sura ya 30 aya ya 21 kaisoma msomaji aliyotangulia, na nimeitanguliza kuisoma kwa sababu hapo ndipo kunapopatikana lengo la ndoa. Pale Allah aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili za kuwepo Allah ni yeye Allah kutuumbia sisi wanawake, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Ukiona ndoa yako haina utulivu, ujue lengo halijafikiwa. Yako mambo yanapungua ili kufikia kwa lengo. Ni mambo gani yanapungua? Ndicho nitakachomalizia nacho ili tuondoke nacho kama nasaha sisi tuliotangulia na bwana harusi naye aondoke nacho hicho hicho kinachopungua, ambacho kwamba kimepelekea leo vijana hawataki kuoa kwa sababu wanayaona yanayoendelea majumbani mwa wazazi wao. Sisi wafahamiana, sababu ya vijana wengi kutoingia kwenye taasisi ya ibada hii ya ndoa ni kwa sababu wanayaona, ima kwa kusimuliwa na wale waliotangulia kuoa. Wanasimulia hapa, nimeoa na mwaka sasa, lakini kinachonikuta najuta bora nisingelioa.
Kusema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kwa hao watu wawili kupatikana huruma na mapenzi. Waja wa Allah, hivyo ndivyo vitu vinavyokosekana mpaka kupelekea lengo la ndoa halifikiwi. Mapenzi na huruma ndani ya ndoa ndivyo vilivyokosekana. Lakini Allah mwisho akamalizia kusema kwamba inna fi dhalika la ayatun liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo jambo kuna dalili za kuwapo Allah kwa wale watu wenye kufikiria, sio kwa kila mtu. Allah ni bingwa wa kuzungumza, anapozungumza na waja wake anawaambia kwa watu wenye kufikiria. Waja wa Allah, ndoa ni dalili ya kuwepo kwake Allah kwa watu wenye kufikiria. Leo ndoa imegeuka kuwa si dalili kwa sababu hatufikiri. Tufikiri nini? Tufikiri kuanzia watu wawili wanakuja kuwa watu wengi katika mgongo wa ardhi, na Mtume anakwenda kujifaharisha na huo umma ulioanza na watu wawili. Tumsharia Mtume Muhammad. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho tunatakikana sisi tukifikirie. Kwa nini leo ndoa haifikii malengo? Kwanza tumekosekana hivi vitu viwili, mapenzi na huruma. Ili viweze kupatikana hivyo vitu viwili, nini kifanyike? Yako mambo mengi yanatakikana kufanyika, lakini kulingana na muda, naomba niseme mambo matatu ambayo ni muhimu sana bwana harusi. Katika haya mambo ni muhimu sana, ukiyazingatia wala ndoa yako haitakuwa na shida. Nasi tulioingia katika ibada hii ya ndoa siku nyingi ama hivi karibuni, tukiyazingatia tukarudi kwenye haya mambo makubwa, yako mengi, lakini naomba niseme matatu kwa sababu muda hauruhusu. Jambo la kwanza ni huduma kwa yule uliomuoa. Ndugu zangu, tuwahudumia wake zetu. Dharau zilizoko majumbani mwetu zinaanzia hapa. Leo tumetelekeza huduma kwa wake zetu na familia kwa ujumla. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yubla wal dhambu la yunsa, yaani dhambi au mambo mabaya huwa hausahauliki na wema hauozi. Ukimtelekeza inabaki, usipomhudumia inabaki kwenye akili yake, na akikutana na wenzake waliohudumiwa wanasimuliana. Jambo hili limekuwa ni mwanzo wa kutengeneza chuki ndani ya familia. Leo tumewatelekezea majukumu sio ya kwao wanawake, mpaka imefikia pahala wanaambizana kwamba sisi sasa tunapata adhabu zote mbili, kwa sababu wao wanaambia kwamba watazaa kwa uchungu, sisi tutakula kwa jasho. Lakini sasa hivi wao wanapata adhabu zote mbili, wanakula kwa jasho na wanazaa kwa uchungu. Hakuna tofauti tena sasa kati ya mwanamume na mwanamke. Kando daladala asubuhi, walio wengi wanakwenda mwaloni, wengi ni wanawake. Sisi tuko masokoni tunashuhudia wateja wetu wengi ni wanawake na wanalalamika, sio kwamba na wanadhalilishwa. Niwaambieni nyie Waislamu, sisi tuko masokoni tunayaona wamama wanadhalilishwa. Basi hata kama anafanya biashara mke wako, ndugu yangu, afanye kwa makubaliano na misingi ya kisheria. Yaani unafanya biashara gani, wapi, lini? Haya ni mambo ya kuzingatia sana, sio mwache tu bwana akajifanyia biashara, hamna mboga wewe mwenyewe tunajua biashara na mpaka watu wanafikia kuwaambia wake zao, nenda na wewe ukatafute kajiuze ukishindwa. Inna lillahi. Waislamu, hili ni jambo linalopelekea ndoa zinayumba. Limekuwa ni sababu kubwa sana ya wanaume kudharauliwa ndani. Hata kama unapata kidogo, tumia hicho kidogo na mke wako ili heshima iwepo. Vijana wa sasa wanakuambia tafuta hela ili upate heshima. Sasa wewe acha kumtafutia mke wako, watamtafutia wengine, alafu uone ndoa kama ipo. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nakuhusia nafsi yangu na ndugu zetu tulioko hapa, twende tukawahudumie wake zetu. Lakini jambo la pili ni heshima. Heshima, waja wa Allah, tumekuwa hatuna heshima kwa wake zetu tuliowaoa. Leo kumkuta mwanamume anamtukana mke.
Mwanamume unatumia matusi kumtukana mwanamke kana kwamba yaani kana kwamba hujamtoa kwao, kana kwamba yaani pale yuko kama mfanyakazi. Mabwana, heshima kila kiumbe, yaani katika kiumbe ambacho kimepewa hadhi ya juu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu, na mwanadamu anahitaji heshima. Wewe mwenyewe piga picha, ukivunjiwa heshima unajisikiaje? Hivyo unavyojisikia ndivyo naye anavyojisikia. Ukimheshimu mke wako naye atakuheshimu, lakini ukimtukana ukamdhalilisha, atakusema na atakudhalilisha kule nje, hata kama sio mbele yako, atakudhalilisha kwa sababu wewe ndio ulioyaanza. Lakini jambo la mwisho, ndugu zangu, kulingana na muda, ni elimu. Mpe elimu mke wako. Waislamu tumeacha kuwasomesha wa mabinti zetu, na hili ndilo janga kubwa lililopo sasa hivi, na hapa ndipo maadui wa Uislamu walipofanikiwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozitaja zile sifa nne za kuolewa kwa mwanamke, alikwisha kabisa akasema, fadhfar dhati dini, hebu chagua mwenye dini. Kwa nini awe mwenye dini? Kwa sababu taribati ya dani utakuwa umeshika palipo sawa. Sasa ndugu zangu katika imani, wana harusi, hebu tumpe, hakikisha mke wako kama ana elimu unaiendeleza, kwa sababu elimu pia haina mwisho. Ndugu zangu, leo vijana anakwambia hivi, nitafutie bwana, nataka nioe, lakini nioe mwanamke mwenye dini. Wewe una dini? Kwa sababu haya mambo yakiwa mawili yanatakikana yaende sambamba. Ukiwa wewe hauna dini, na ilivyo mwanamke huwa lazima amzidi kete mwanamke. Kwa hivyo anaweza kuwa mwanamke akawa na dini, halafu wewe ukawa huna dini, ukasababisha ya yule mwanamke akawa na yeye dini yake haina thamani, kwa sababu utamshawishi na utamtengenezea mazingira ambayo utamtoa kwenye dini aliyonayo. Kwa hivyo, hebu jambo la mwisho katika haya mambo niliyosema, tuhakikishe mke wako anasoma elimu zote, elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira. Ni vitu muhimu sana, elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira. Elimu ya mazingira itampelekea amjue adui yake ni nani. Leo Waislamu hatutaki kusoma elimu ya mazingira, matokeo yake tunajikuta sisi ni maadui sisi kwa sisi. Tumetazamishwa tutaacha adui ambaye ndio anatupiga vita, tukajikuta tunajishughulikia sisi kwa sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu ya mazingira ambayo ndio ingelijua haya mazingira tunayoishi yatakikana tuwe vipi ili tupambane na adui. Kwa hivyo jitahidi sana asome elimu zote mbili, na kwa kusoma hizo elimu zote mbili, elimu ya mwongozo yenyewe ndio itayaongoza elimu ya mazingira, kwa sababu ana elimu ya mwongozo akiwa katika mahala popote ambapo mmekubaliana awepo, atafanya kwa mujibu wa mwongozo. Leo watu wana elimu kweli za mazingira, lakini kwa kukosa mwongozo, ndio maana utaweza ukamkuta mtu ana elimu ya mazingira nzuri tu, ana degree, ana PhD ya udaktari, lakini wallahi unamkuta ni mlevi, anajikojolea hovyo, wala degree yake haina thamani. Kwa nini? Amekosa elimu ya mwongozo. Tusome elimu zote mbili ili tulifikia lengo la ndoa na lengo la kuumbwa kwetu, ili tupate radhi za Allah hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.